Inadaiwa mwenda zake Simon Mule alikumbana na mauti yake wakati alipotoka nje kuchungulia ulikotoka moto huo na kulipuliwa na mtungi wa gesi uliolipuka kutoka ndani ya nyumba moja eneo hilo. Inadaiwa moto huo ulizuka usiku wa manane wakati wenyeji wakiwa bado wamelala, huku wafanyi biashara eneo hilo wakikadiria hasara iliyotokana na mkasa huo. Sasa wenyeji wanaitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kuweka mikakati mwafaka itakayotumika kuzuia mikasa ya moto katika mitaa ya mabanda Nairobi, huku akitaka serikali kutoa msaada wa kila aina kuwasaidia waathiriwa wa mkasa huo.
Gasi ikaruka juu, ikaenda ikaua mtu mmoja recent gas.
Usimamizi wa Metropoli NMS ukishirikiana na serikali mpya ya kaunti ya Nairobi umefanya zoezi la kuwahamasisha wafanyabiashara wanaohudumu katikati mwa jiji la Nairobi kuhusu umuhimu wa kudumisha usafi. Kulingana na maafisa wa kaunti ya Nairobi na NMS, usafi ni njia mojawapo ya kuzuia baadhi ya maradhi yanayosababishwa na mrundiko wa takataka kwa wenyeji. Aidha, wamewataka wenyeji Nairobi kuhakikisha usafi unadumishwa huku wakiahidi kutoa huduma ya usafi kaunti nzima ya Nairobi.
So what we are doing currently is sweeping all the streets and make sure that we have collected and taken it to the dump site, and to make sure that the streets are clean, Nairobi is clean.
Just want to assure Nairobians, with the new regime on board, we are ready to work with our bosses to ensure that the city is clean.
Hayo yakijiri, zaidi ya watu watano wanaendelea kuuguza majeraha mabaya baada ya ajali mbaya kutokea mapema hii leo katika eneo la Kapkatunga ya Londiani, kaunti ya Kericho. Inadaiwa ajali hiyo ilitokea baada ya lori lililokuwa likisafirisha mafuta kupoteza mwelekeo na kuwagonga wapita njia pamoja na magari yaliyokuwa yameegeshwa kando kando ya barabara kuu ya Kericho Nakuru. Maafisa wa polisi pamoja na wazimamoto walifika eneo hilo kuokoa hali, huku waathiriwa wa ajali hiyo wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kericho. Na wakazi katika eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya, wamefanya maandamano kupinga hatua ya mbunge wa eneo hilo ambaye pia ni kinara wa chama cha Movement of Democratic Growth David Ochieng pamoja na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kisumu Jack Ranguma kuugura muungano wa Azimio One Kenya na kuungana na ule wa Kenya Kwanza. Kulingana na wakazi, mbunge huyo hakushirikisha wenyeji kabla ya kuuhama muungano wa Azimio, huku akiutaja uamuzi huo kuwa wa kibinafsi na unaokiuka mkataba wa kazi. Geoffrey Nyongesa, NTV.